E bana, mpeni taarifa Ana kuwa Rebeka ameshajua anapoishi yeye pamoja na mume wake. Ameelekezwa vizuri sana, hivyo muda wowote anatia timu. Lakini Idi pamoja na Semeni uso kwa uso dukani kwa Umangi. Idi anahoji, hivi uko mtaani lakini nyumbani kwako hutaki kuja, si ndio? Huku Patrick anamfumania Davis chumbani kwa Rebeka na kuhoji, ulikuwa unafanya nini chumbani kwa Rebeka? Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Twende zetu huku nyumbani kwa Adamu. Enzo huyu hapa amekuja, mchizi hana furaha kabisa. Sasa Enzo anasema nataka niwe sawa na Regina, nahitaji niwe sawa na Regina, eh? Nahitaji niwe sawa, nataka kumuona akiwa na furaha, nataka kumuona akiwa na tabasamu. Eh bwana, Enzo anaongea kwa hisia sana mpaka Adamu anaona ni kweli mchizi hayuko sawa kabisa. Tuachane na huko, twende zetu huku mtaani Uswazi huku. Eh bwana, Idi huyu hapa kama alivyoelekezwa mpaka dukani kwa Mangi. Huyu hapa uso kwa uso anakutana na Semeni, anamwambia kwa hiyo Semeni, kumbe kweli uko mtaani hapa, lakini nyumbani kwako hutaki kuja, si ndio? Eh bwana, Semeni ameonekana hataki kurudi kabisa kwa Idi, bado yuko bize na mitikasi yake. Sasa turudi huku nyumbani kwa Patrick. Huyu hapa bana, Davis pamoja na Rebeka wakiwa chumbani kwa Rebeka. Ghafla Patrick anagonga, anaingia. Eh bwana, Patrick anamwona Davis na kushangaa kweli, anamwambia Davis, unafanya nini huku chumbani kwa Rebeka? Lakini Davis anasema Patrick, habari, kinyonge sana sasa hizi. Mimi nilikuwa na samani, nilikuwa namuelewesha kitu. Lakini Patrick anamwambia Davis, hauna kigugumizi, tumeishi wote siku nyingi sana, sijawahi kukuona ukiwa na kigugumizi. Ghafla Rebeka anadakia na kusema hebu Davis, acha uongo, eh? Sema ukweli, ulikuwa unafanya nini chumbani kwangu? Maana kila siku mimi ndo naonekana na kulilia, sijui na kubembeleza, sijui nafanyaje, eh? Naonekana kama mimi nimechanganyikiwa kwa sababu yako. Sasa naomba umwambie kaka umefata nini chumbani kwangu. Kaka, naomba umuulize amefata nini chumbani kwangu. Wewe bwana, Rebeka amepita na kodi zile zile ambazo kakake amekuja nazo. Amepigilia msumari ambao ni mrefu sana, huu ni inchi 6. Sijui Davis atasema nini mbele ya Patrick. Sasa twende huku kwa Adamu pamoja na Glory. Hili penzi limeanza kuchipua, lakini leo ghafla Glory amekuja nyumbani kwa Adamu na kumwambia nimekuja hapa bila taarifa and look what I found. Uchafu, uchafu mtupu. E bwana, Glory ameona nini nyumbani kwa Adamu? Hii imemkatisha tamaa ya kuendelea na haya mahusiano. Huenda kawa Adamu ameharibu sana. Hii itamharibia sana CV yake. Lakini Adamu anazidi kubembeleza na kusema tu Glory, Glory kwa huruma sana, anataka aonewe huruma. Sasa turudi huku nyumbani kwa Patrick. Mama Semeni huyu hapa bana yuko pamoja na Rebeka. Sasa Rebeka bana ameenda kumwambia Mama Semeni hivi, naelekea nyumbani kwa mume wake Ana. Nimeshapigiwa simu na nimeelekezwa anapopatikana. Mama Semeni anashtuka na kusema unasemaje? Na bwana, hapa ndo utajua uchizi wa Rebeka ukoje. Huyo mpaka nyumbani kwa Ana ameshaelekezwa hivyo, inabidi amfate mume wake Ana akamweleze kila kitu anachokifanya Ana. Full episode.